Fiti. It's hard to not mention your name when anything sherehe and anything amapiano is involved.
Yeah.
Yeah.
Mtu ako Utawala, kuna club ya hiyo mtaa, kuna club kama tatu kwa hiyo mtaa.
Yeah.
Ako Kasarani, kuna club zingine tano au huko.
Yeah.
Ako yani ako Ngong Road, kuna maclubs yani ziko mob.
Yeah.
So you have a lot of choices.
Yeah.
Unaweza club hop mpaka saa zingine unastukia ni saa 5 mchana na bado watu wamejaa sherehe.
Yeah.
Form, tuendeni home.
Yeah.
Kisumu, I think our culture ya sherehe bado it's a bit nyuma kidogo, but we are catching up.
Yeah.
You get?
Quiver is on the way.
Si wanaita Berlin. Nasikia ni Berlin 042.
Oh. Oh, Berlin 042. Oh.
Mtu mwenye hajanizoea atasema huyu anaga maisha. Hata kwa neighbor wangu pale naishi, saa zingine najua anajiulizaga, huyu kijana anaishi kwa analipaje rent hapa, yeye kazi ya kulala na kuamka usiku na kutoka.
Yeah. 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 Na kuamka. Manze, hii Kisumu nyinyi mahost, kazi yenyu tu ni nyinyi ni wale wale tu, nikitoka hii club na kupata, nikienda tena ile ingine wewe ndio uko hapo.
Okay. Sasa kama mtu anafanya kazi mzuri una expect
Yeah.
you will just get the same same faces.
This yeah. It's a good
Yeah, if you're delivering, mtu atakuja. All in all, nili survive. Ndio mimi naona watu wengine wanasema, ah, huyo host wenyu alianguka kutoka fourth floor na wengine wanaanguka kutoka second floor wanakufa. Sasa mlikuwa mnataka ni dedi.
Okay. Wewe acha kufanya kusema vitu zinafanya nacheka.
Hao watu walikuwa wanataka ni dedi bwana.
There were actually rumors. Nakumbuka hiyo siku kulikuwa hadi na rumors umededi actually. Anytime from now they'll be announcing. Hizo ndo zilikuwa ma post kwa nini.
Yaani bado mniombee na survive, nyinyi mnaona na dedi. Nyinyi si watu wazuri.
Yeah. So,
But
What's up, beautiful people? This is Blaqroom Live. Welcome to another episode of The Guest List. Na leo tuko na guest wa nguvu sana. My name is Adera, be your host. And today I'm sitting down with the popular Frank Doso. Frank Doso, kama umekuwa kwa hizi streets za Kisumu na streets za social media, you know him as a club promoter, events planner. Yeah, na leo tunakaa na yeye in the building to share with him, ama ni yeye share na sisi his story.
tunaweza share.
Yeah, the scandals, the stories, the ups and downs and everything in between. So welcome to today's episode. Yeah, niaje Frank?
Niko poa. Actually, I'm very honored to be part of this guest list. Yeah? Yeah, so acha tupige gumzo manze.
Karibu sana man.
Nimeshakaribia.
Tumekuona sana ukitesa tesa hii mtaa.
Mambo ya God.
Unasumbua.
Mambo ya God siku zombo.
Umekuaje lakini?
Imekuwa fiti, ni kung'ang'ana tu like kila siku kuput in your effort manze.
Yeah. Yeah. Na unadu kazi fiti. It's hard to not mention your name when anything sherehe and anything amapiano is involved.
Yeah.
Yeah, in a show umekuwa ukiput in that nini.
Kabisa, yeah, unajua if you want to be seen or recognized, lazima put on like your effort uweke twice as much as ulikuwa unaifanya, sasa unaongeza bidii yani ndio ukuwe recognized.
Yeah. Yeah. Yeah.
Before nikuwe recognized na amapiano bana, nilikuwa kongori till they waliona hiyo effort yangu ndio wakaniweka pia tukue pamoja sasa.
Yeah. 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 Now, and how hard is that in a place like Kisumu?
Hey, bro, hii ni kama uko desert na unataka kuchimba kisima.
Yeah.
Unanielewa?
Yeah.
Yeah. Hautapata maji huko chini.
Yeah.
Yeah, something like that. It's that hard. Yeah.
What shida ni nini exactly kwa demography ya Kisumu?
Okay, Kisumu, I think our culture ya sherehe bado it's a bit nyuma kidogo, but we are catching up.
Yeah.
You get? Hii ukiona wasee still wana complain about this and that. Our clubs, we don't have so many clubs in Kisumu zenye unaweza sema unaweza piga sherehe sana.
Yeah.
Club tatu nne ndio unapiga sherehe na unarudi, si kama Nairobi.
Yeah, na umemaliza. Yeah.
You get?
Yeah.
Nairobi kuna mtu ako Utawala, kuna club ya hiyo mtaa, Kuna club kama tatu kwa hiyo mtaa.
Yeah.
Ako Kasarani kuna club zingine tano au huko.
Yeah.
Ako yani ako Ngong Road kuna maclubs yani ziko mob.
Yeah.
So you have a lot of choices.
Yeah.
Unaweza club hop mpaka saa zingine unastukia ni saa 5 mchana na bado watu wamejaa sherehe.
Yeah.
Form, tuendeni home manze.
Yeah.
Na ndio mwingine anakuambia bado hii bado tuliweke sasa ya tatu, tulia.
Ndo tumeanza.
12 more to go. Buda.
Yeah.
Yeah. So there was a time nilikuwa nafanya kazi Nairobi.
Uh-huh. Yeah.
Tunamaliza, tunaenda club ingine. Hiyo club tunakaa, yani ukikaa huwezi ona nje, ndani naye ni giza.
Yeah. Yeah.
Na ukitoka, ya buda, kumbe ni saa ngapi hii tena?
Ndo unagundua ni saa 7. Unagundua ni kesho.
Ishafika kesho na hujalala.
Yeah.
What?
Yeah.
Ilikuwa ngori, but au unajua wameembrace hiyo culture yao, wanajua luta ni nini. Sisi bado we still want to go back and rest and sleep, au wanapiga luta.
Yeah. Kuna klabu yote ina nini ya luta hapa Kisumu kweli?
I think kuna moja, yeah, but
Alleyway ilianzanga kitu kaa hiyo some time back. Eh.
at some point inafika inaisha. So most of the time naonanga wakiifanya December kuanzia 20, 24, 25, 26, 27 mpaka first, ndio naonanga wakipanga hiyo lineup hivyo ya luta, but ile tu ati wamepiga tu continuous, haiwezi.
Oh. Oh, okay. Ah, uh-huh. Uh-huh. Yeah. Uh-huh. Mm.
Hakuna club inaweza Kisumu bado.
Is shida ni consumers ama ni wenye club?
Yeah, exact. Clients ndio shida. Clients ikifika saa 10 asubuhi, ah, wewe wameenda nyumbani.
Yeah. Naita boda boda.
Ama utapata client amelala juu ya meza yako bure.
Yeah. Yeah.
Hawajui kunywa ile pombe ya starehe.
Ah, okay.
Unaona ile pombe ya starehe unapiga dia luta.
Mm-hmm. Mos mos tu.
Bas, Sasa vu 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 tulewe, tulewe.
Eh.
Nini tena polepole ndio luta itabamba. Otherwise inafika saa 9 watu hii table mzima ya watu 15 shut down.
Yeah. Yeah.
Watu wameenda.
Yeah. But because umekuwa Kisumu from when? When have you been in the entertainment scene in Kisumu?
Ah, sijakaa sana.
Oh, okay. Because for someone who was in Kisumu a while ago na akirudi sahizi, there's a difference.
Yeah, kuna difference hiyo na.
Kuna nini zimeongezeka, especially clubs and that.
Entertainment nimeanza kuingia nikiuza shisha.
Okay.
Way back at Bakedia. Kuna club ilikuwa inaitwa Bakedia.
I remember back in there.
Hiyo ya Dara hapo nje basi. Sasa unaona hata ile ikifikanga ilikuwa inafika saa 4 hizo gari za hiyo parking zinaanza kukuja. Sasa watu wanatolewa tena hapo nje manzi.
Yeah.
Sasa hiyo ndio ilikuwa ngori.
Yeah.
Hapo ndio ilikuwa nimeanza hiyo, naona hiyo story ya entertainment nini nini. Yeah.
Oh, okay. Yeah, so lately kuna nini kumekuwa na an influx, at least maklabu zinakuja kuja, zingine zinajengwa.
Yeah.
I hear also Quiver is on the way.
Si wanaita Berlin. Nasikia ni Berlin 042.
Oh, Berlin 042. Okay.
Berlin Lounge, yeah.
Oh, so when you see things like these ones, ni nini ina come kwa mind yako? How does it make you feel?
At some point I get excited, but again I'm thinking hatuwezi jenga vitu zingine apart from clubs.
Yeah. Yeah. But tulisema yeah.
Yeah, it's a two-way traffic. Yeah. Hatuwezi jenga, yani najiuliza, okay. Ndio kuna watu watapata kazi, mawaiters, mawaitress, machef, all those people watapata kazi.
Yeah. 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 Yeah.
But kuna kitu ingine tunaweza jenga inaweza sukuma pia hii economy ya mchana.
Good question.
Exactly.
Good question, yeah.
Yeah.
Good question.
So, jenga club, jenga company ya fulani.
Yeah. Yeah.
Jenga club, yani kama zinakuja zikuje juu zote, tukue hata na 24 hour economy Kisumu.
At par. Yeah.
Kisumu hata saa hii ikifika tu saa 3 pale hakuna mtu utapata unaona venye Kibuye inajaga hiyo barabara ya Kibuye kuja hadi Kondele, venye wasee wanauzauza hapo kando ya barabara nini.
Kila mtu amepotea.
Fika saa 3 nyumbani.
Hakuna kitu. The only lively place usiku inakuwa Kondele. I think Kondele ni 24 hour economy.
Kondele hapo. Si unajua kwa nini hapo inakuwa 24 hours. Sasa siseme hiyo kitu inafanyika hapo. Wewe unajua kwa nini hapo ni 24 hours?
Unasema mambo ikikuendea mbaya unaendea takeaway hapo usiku.
Ya mapema.
Hapo lazima ikuwe 24 hours bana. Hao hawezi funga kazi haraka. Hao ndo zao wamefungua.
Hey, but how mademu how important are they to an economy? How watu wa mademu wa kuuza?
Si, I can never.
Because everywhere pali wako huwa ina thrive. Kitambo kulikuwa na hiyo huko chini huko mali nini ilifukuza watu. Hiyo line ya mali hiyo area sahii nini iko sahii alleyways iko na mbele kidogo.
Oh, huko chini huko.
Huko chini
Pale Signature ilikuwaga.
kulikuwa very lively kitambo.
Ma clubs zilikuwa hapo.
Na hao pia walikuwa wamejaa hiyo
Maclub wao sasa unajua they attract these other, tuseme kuna middle class economy au mademu attract mbaya. Na unajua hapa middle class kuna do, kuna cash fulani na flowigi hapo wenye untaxed. So nafikiri hapo ndo walikuwa wanaenda juu club iko hapa, club iko hapa, hao wako hapo. Hao watu lazima wakunywe pombe, lazima wabaie mademu pombe, lazima kuna rooms pia zilikuwaga hiyo area. Ndani ya hiyo club iko first floor ama second, third floor, rooms ziko second floor.
Hazikosangi.
So hiyo lazima ingesukuma tu biz vizuri.
Ah, okay, sawa sawa.
At some point wanakuwaga important kwa business owners, not the economy.
Ah, okay. Which I think eventually sina roll too down to economy bado tu because yeah, okay.
Yeah.
Sawa sawa. So when ni club promoter, when ni events planner, what is this like? What does this mean? What exactly do you do? Na day yako typically inakuangaje?
Okay. Nakwambia mi hata ni kama saa zingine sinaga life normal.
Yeah.
Juu nalala mchana, naamka usiku, na hapo ndo shughuli inaanza. You get?
Yeah.
So mtu mwenye hajanizoea atasema huyu anaga maisha.
Yeah.
Hata kwa neighbor wangu pale naishi, saa zingine najua anajiulizaga, huyu kijana naishi kwa analipaje rent hapa, yeye kazi ya kulala na kuamka usiku na kutoka.
Yeah. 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 Na kuamka. Yeah.
Haizi jua. But anyway, being a club host, a club promoter and event planner si rahisi by the way.
Yeah. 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 Yeah.
It takes a lot because mtu atataka umpe quality yet yeye anakulipa peanuts, una get?
Uh-huh. Uh-huh. Yeah.
But ukimwambia hii ndo do unataka ndo nikupe quality, bado tena nataka kubargain.
Mm-hmm.
Ni kama umeenda kubuy food, unataka food ya 50, unataka wakuwekea 100 na umelipa 50.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. 50. Yeah. Yeah.
You get? I make sense.
Mm-hmm. Yeah.
But ukipata tu client mzuri anakulipa, anakwambia wewe, mimi nishakulipa, sasa wewe shughuli, piga shughuli.
Yeah. Deliver. Yeah.
Hivyo ndio inakuaga.
Uh-huh. Promoter kazi yake ni gani?
So
Before tukuje kwa host.
unajua kama club iko na, ni club mpya imekaa, una get?
Yeah. Mm-hmm.
Na wako na event fulani yoyote tu, we kazi yako ni kupiga tu kelele kuhusu hii club, kutell everyone kuhusu hii club.
Yeah. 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 Mm-hmm.
Unaona, ku make sure pia at least unaweza vuta watu 4 5 wakuje hii kwa hii club mpya waone iko aje.
Mm-hmm. Oh, kuja hiyo club.
You get?
Ah, okay. Uh-huh.
Vitu kama hizo sasa.
Oh, oh.
You just tell people kuhusu the club, you post it, you talk about it most of the time.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Everything is about the club. That's how you promote it.
Mm, okay. Sawa sawa. Na kulikuwa na nini? Kumekuwa na a lot of nini especially hapa Kisumu. Watu wanasema nyinyi mahost the same same people ndo mnakuwa recycled kwa nini? Niliona hata wewe ulitoa nini a while back, if I'm not wrong. You also did a video over the same, right? Yeah, ilikuwa inasemekana manzee hii Kisumu nyinyi mahost kazi yenyu tu ni nyinyi ni wale wale tu, nikitoka hii club na kupata nikienda tena ile ingine wewe ndio uko hapo.
Okay. Sasa kama mtu anafanya kazi mzuri una expect
Yeah.
you will just get the same same faces.
This yeah. It's a good
Yeah, if you're delivering, mtu atakujia tu mwenyewe, si unifanyie job hapa day fulani fulani, sawa.
Yeah. Mm.
Kubaliana do, sawa.
Mm-hmm. Mm.
Kubaliana pia ni sawa.
Yeah.
But given a chance, ni venye nilisema kwa hiyo video, if anyone is ready to host, mi niko willing ku step aside, nimpatie days zangu, asukume hiyo days.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Peke hata wiki tu mbili tu, because niko na almost 4, 5 nights.
Mm-hmm. Mm-hmm.
You get?
Yeah.
Tuone kama ataweza.
Yeah.
Kuanza na usingizi, kukosa usingizi, kuchoka, kukula, kuongea na watu na kufurahisha walevi.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Tuone kama ataiweza hata hiyo night moja.
Mm-hmm. Yeah.
Yeah. Si kwa ubaya, not haina any bad blood by the way.
Yeah.
Ni kitu tu pure tu.
Yeah. No. Mi nilikuget from my own sitting, nilikuget. Even in another discussion, tukiongea na mtu mwingine, tuki host another also popular person in the entertainment scene, I was like, nikiwa a businessman, if I'm paying for something, I'd want to see returns.
Returns. Yeah.
So mimi kwangu I didn't see the fuss about it. But manze, watu wanapiga nduru.
Hawa watu wa Kisumu wako hivyo. Kwangu mi nimewazoea. That the same people will still come to your seat and drink your liquor with you. But at the back of their mind, you're just waiting for Friday for that anonymous come. Wakurushie tu na mambo.
Anakunywa pombe yako na anakuongelea.
Baya. Yaani mtu wewe amekaa tu na wewe hapa. Umepiga story la yeye, umecheers ile wanasema twice. Unajua kile wanasema twice. Umefanya na yeye twice na kumbe ni mtu anakungojea tu Friday wa kuwekea anonymous.
To a good life.
Alakukanyaga shingo ni kama hakujui bana.
Ah, yeah. Okay. Ah, sawa. Acha ni poke into your nini kidogo, your life as a host kidogo. So your work comes with, naonanga manze mkituwekea mabottles hapo kwa meza. Kazi yenu, your work comes with complimentary drinks or you buy? Say mimi mtu wa club nikuite, nikuambie sasa kuja upige job, si ndio?
Acha nikwambie kitu kimoja.
I'm opening a place. Do I provide the drinks or you buy the drinks?
Hii kuna two way.
Yeah.
Kuna venye mnaweza ongea akupatie complimentary as part of your pay. Unaona? But haiko included kwa pay. Complimentary ni kama tu amekupay hii, hata ikuagi kwa stock saa zingine. You get, hii ni yako, pay yako ni hivi.
Oh, okay. Ah, okay.
Every Saturday, this is your drink, this is your money. Hivyo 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 hivyo.
Okay. Yeah.
So saa zingine kuna wale ma-owners wenye wanasemanga mimi na sina complimentary, niko na pay yako. So pay yako ina reflect hiyo plus complimentary hapo ndani, even though wewe mwenyewe hujui.
Ah, okay. Ye mwenyewe amepiga hesabu.
Yeah, amepiga hesabu.
Yeah.
Yeye hataki kuweka compliment. Anaona ni mzuri akikulipa. Yeah, so I think most of the clubs in Kisumu wanafanya hivyo.
Okay.
Yeah.
Wana prefer kukulipa.
Wana prefer kukulipa rather than wakupe pombe.
Okay. Oh, okay.
But kuna clubs pia bado wanapeana pombe. A few ndio wanafanya hivyo.
Complimentary. Okay.
But kuna zingine bado wanapeana pombe.
Oh, okay. Sawa.
But zenye mimi na host, pombe huwa tunanunua, tunatoa dola kwa mfuko.
Yeah.
Yeah.
Okay, sawa. Ndo maana watu wanawaambia huku watawaitia DCI. Wanashangaa. Wanasema, kwani nyinyi watu mnatengeneza pesa ngapi?
Waite tu na wakuje na evidence. Waite tu na wakuje na evidence. Yeah.
Okay, sawa. Your typical life as a host, does it come with, is it ni necessary? Let me not use the word necessary, but because many of you mnajulikananga for that flashy kind of lifestyle, the bottles, the big cars, the what. Is it part of your job? Ni necessary sana kwa kazi yako?
At some point it gives value to your job.
Yeah.
Yeah. So at some point it's necessary, but again it's not. Yeah. So what is necessary is how you do your job. You get? Hivyo ndo mimi naichukua.
So nikikuona we ni host na tumepanda na we boda tunaingia pale nini?
Hatuna donjo, kwani tunaingia, hakuna shida.
Haitakuchafulia pale online.
Azi, we kuja, mi hata ukisema tutembee, tutatembea tufike klabu na tupige sherehe na tuende.
Yeah.
Bora si mimi nimekuleta klabu umejibamba. Exactly. Juu whatever, wacha nikwambie, before mi hata sikuwa na gari when I started hosting. I didn't have. Nilikuwa tu mi bora naweza kuambia ukuje ununue pombe. That is how it started. And people liked my vibe and that is how it picked.
Okay. Sawa sawa. That's interesting. So now, but before the big name, before the flashy lifestyle, before the bottles, let's go back to where it all began. Ulikuwa nani before all this?
Yeah, mi nilikuwa naitwa Leon.
Leon.
Speedy winger.
Ehe.
I was a footballer, professional footballer.
Eh. Ah. Aya. That's a side of you. I didn't know.
Walai, if you go back to my Instagram, teremka huko chini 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 kwa picha zangu za kitambo.
Eh. Yeah. Yeah.
Utaniona hapo.
Oh.
Sofapaka, Western Stima, Chemelil Sugar, Muhoroni Youth.
Uh-huh.
Kuna timu ilikuwa inaitwa Ushuru.
Bro. Uh-huh.
Yeah.
Aya.
Utanipata hapo.
So ulikuwa footballer mnoma sana hiyo.
Hata Tusker. Utanipata hapo kwa hizo vitu vitu.
Ukaacha kwa nini? Ukaacha kwa nini?
Asi unachoka tu saa zingine.
Pesa.
Mpira ya kitambo ilikuwa ngumu and haikuwa ngumu. Okay, nilikuwa naifanya with passion because I loved it. Hiyo ndio kwanza ilikuwanga nasema hapa ndio natokea nayo. Yani hapa natoka nao block. But inafika mahali unanyanyaswa mpaka wewe mwenyewe unashangaa, kwani form. Mimi si lazima nicheze mpira, bwana. So ilikuwa hivyo. Then kuna msee nilikuwa namuita kama godfather kwa futa. Alipass, so nikafeel, yani sasa hiyo ndo ilinikill tu kabisa.
Oh, kudiscourage sana.
Juu hiyo time nilikuwa kuna deal alikuwa ananipigia, nikasikia tena amekuwa mgonjwa kidogo, tukaenda hadi hiyo siku mcheki. Few days later akapass. Nilikuwa nataka kusema akagenya, watu watauliza akagenya ni nini? Akapass. Hiyo ni sheng yetu ya watu wa Kisumu, watu wa Nairobi msinimeze bure. So akapass manze. So hapo ndo nika lose hope kabisa, nikasema ay, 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 ay. Yeah, there was a deal alikuwa, in fact hata sidhani kama ningekuwa kwa senior club. By the way, mi nilikuwa sipendi kuenda club. Sikuwa nataka hata kuonana na walevi. Hata ile tumetoka game nini, tumepewa chance, kuna mabeshte zangu wengine walikuwa wazoefu au wangetoka bana Doso 12. Naenda na hao, mimi naitisha Del Monte.
Yeah, unapiga hapo.
Hao unaona wakunywa mabale bana, wakunywa bia hapo. Nasema bana, si kesho tuko na warm down bana. Sijali, si ni wakongwe. Sema ni sawa, mimi nakunywa bana Del Monte yangu pole pole. Yani nilikuwa na sasa hata nikijiangalia nasema sasa mimi ndo mlevi hivi.
Whole turnaround.
Nakwambia.
Yeah, umetoka from kujudge walevi to kukuwa mlevi.
But anyway, But mimi ni mlevi discipline. Yeah. I don't get drunk at all sometimes. Naweza lewa na nyinyi mlewe na mtoke hapo kama mnatembea na magoti, mimi ndo naonyesha kanyaga hapa, huyu kanyaga. Silewagi, sijui hiyo ilitokea wapi though. Nafikiri tu ni mindset, ni venye nimetrain tu akili.
Yeah. Ah, okay. So let's talk about your time kwa futa sana. Juu ni kitu interesting. Ulikuwa so we ulikuwa poached from nini ama from hizo ma talent search ama nini? Yeah.
Mi pali nini yangu ilitokea ilikuwa tu like kulikuwa na timu fulani inaitwa Manyatta United. That's si hata Manyatta, ilikuwa kwanza Kaloleni.
Kaloleni.
Kaloleni Youth. There was a team ya small young boys. Then kulikuwa na team ingine inaitwa Aston Villa. So ilianzia hapo Kaloleni, Aston Villa FC, kitimu fulani kitambo where hizi ma youth team under 10, under 15 and mpaka under 18. So after Kaloleni, that's when nikajoin hiyo Manyatta United. So they had a whole structure like under 10, under 12, under 15, 16 to 18. So hiyo ndo structure yao lilitumia from under, I think under 16 tukaingia under 18. Then from there ndio nikapata chance. Kulikuwa na club inaitwa Wizon hapa Ogango. Walikuwa na training hapo. So hiyo time I was training with this team called Palos FC. Every time nilikuwa na train na hao asubuhi. Then in the evening I'll go and train with this other team yenye naweza chezea, but I was trying to eye for this Palos because ilikuwa nacheza nationwide hiyo time. Yeah, so nationwide, then unaingia nini, Premier League. So nilikuwa najaribu tu nipate, juu coach alikuwa anani guide juu bado nilikuwa mdogo, almost sijui 18 years. Yeah. Sasa coach alikuwa anajaribu kuniingiza ingiza kidogo kidogo.
Kidogo.
Tukahave a friendly na hiyo Wizon, ndio coach wao akaniambia, "Wewe nataka ukacheze na wale against us." So from there ndo nikaenda nikacheza nao wase, niliwachenga mpaka sasa assistant coach ndo alinituma niende ni jaze namba hii side.
Uliwakata kuwakata. Yeah.
Sasa head coach time aliingia akaniuliza, "Mbona Leon anacheza huku?" Nilisikia tu kwa touchline. "Mbona Leon amechange huku?" Ndio nafikiri wakakubaliana nini nini, akasema, "Ah, si mbaya basi." From there nikaenda na hiyo team, nikasign nao, nikawachezea county league nini nini. Tulikuwa tuna perform, by the way. So most of the time tulikuwa napata friendly na hiyo Western Stima na Palos. Hizo ndo club zilikuwa Kisumu kubwa. Western Stima, Palos.
Na ingine ilikuwa inaitwa Kisumu Hostas.
Yeah.
So hizo ndo timu zilikuwa kubwa sana sana, zinacheza almost league tatu kubwa za Kenya.
Mhm. Mhm.
So wapambana tu, ndio time ikatokea hapo, tukaenda friendly moja na Western Stima.
Yeah. Mhm.
Niliperform ni kama nilitumwa.
Mhm.
So after hapo team manager akaniita akaniambia, "Wewe anza kujiprepare, next season utakuwa ndani."
Mhm. Yeah.
So hii time yani sijui nini ilikuwa inafanyika. Time huyo ameniongelesha, kulikuwa tena na tryouts ya hii Palos, kulikuwa na shida, imeanza kuwa defectant, ni kama inatoka, another team inakuja on its place, but before ikuje, mimi nilishafanyaga trials na hao, tukaenda tukacheza friendlies hapa mahali hapa juu, sijui inajiita aje hapa juu, nimesahau tu hiyo jina.
Mhm. Mhm. Yeah, inaishaisha. Yeah. Yeah. Mhm.
Tukacheza friendly na timu fulani ya hapo hadi nikafunga, tukarudi.
Mhm. Yeah.
So mimi nilikuwa sure, mimi nilikuwa wakiname first 11 ya kwanza game, mimi niko ndani.
Mhm. Uko ndani, okay.
Eh.
Mm.
Tukaenda kidogo kidogo, sijui nini ilifanyika by the way.
Yeah.
Ule coach bado alikuwa ananipima.
Mhm.
Sasa akinipima tu hivi, ah, sheka kidole Western Stima kitambo, shasign huko, tumemalizana.
Ndio. Mhm. Yeah.
Na ngoja tu kufika zoezi Monday. So that's how it happened. Nikachezea Western Stima for a while, almost two seasons.
Yeah. Yeah. Mhm.
Nikatoka hapo, nikaenda. So after hiyo season nikarudi tena sasa hii team, hii Palos ilikuwa imegeuza jina Kisumu All Stars.
Mhm.
Nikarudi hapo for half a season.
Yeah. Mhm.
Nicheze. Sasa nilikuwa napata a lot of playing time hapo.
Yeah.
Nikacheza nikacheza, opportunity ikakuja, nikaenda, inajiitaje? Nikaenda Nairobi. Kulikuwa na coach anaitwa Coach Kenyatta.
Mhm.
Alikuwa coach wa Ushuru.
Yeah.
So opportunity ikakama hapo, tulikuwa na friendly na Kakamega Homeboyz.
Mhm. Yeah. Mhm.
Ilitesa.
Mhm. Inakuanga hatari bado hadi saa hii.
Ilitesa kweli.
Yeah.
Sasa nikamuita sasa team manager wa Western Stima alikuwa na yeye hapo. Basi sikujua, si time game hata huwezi jua kina nani wako hapo wanakuangalia.
Mhm.
Unaget? Wewe unacheza tu.
Yeah, ah, wewe unacheza tu. Okay.
Wewe ukimaliza game unasikia tu mtu anakuita, "Oe, I need you in Nairobi by Monday."
Mm.
Ilikuwa saa tu.
Mhm.
Katupatia hapo. Mimi na goalkeeper wangu mwingine fulani.
Yeah.
Ilikuwa saa tu.
Mm.
"I need you in training in Nairobi on Monday. First thing in the morning."
Mhm. Yeah.
Eh, kauliza team manager wa Western Stima, kwani form au mtu hawezi kuja tu niambia "I need you in Nairobi"?
Mm.
We, akatupea hapo fare tao tano tano, by Monday mkuwe Nairobi.
Mm. Kwa nini? Mhm. Mhm. Yeah.
Si nikakubali, kaenda Nairobi.
Mhm.
Kwa train, unajua bado Nairobi mna train asubuhi, kuna baridi, na ule alikuwa coach strict.
Mm. Hachezi.
Hey, hachezi na wakati wake.
Yeah.
Na pale kulikuwa na watu wanajua ball, alafu ni wale watu wa kuonga. Mimi ndio sasa nimefika tu 22 years.
Mhm. Ni bado mdogo.
Eh, ndio una gain experience Na nimewaka yani.
Yeah.
Unajua mi budangu alikuwa footballer pia.
Mm. Oh, so you followed in his footsteps, huh?
Yeah. Siku follow his footstep, mimi nilifollow footstep zangu.
Mhm. Mhm. Sawa. Sawa. Sawa bana.
Talent tu ndo nilichukua yake.
Yeah.
So mimi nika unajua kujituma tu ile kwa kubaliana hapo, bana, lakini yule coach bana Kenyatta pale huko, Mungu akuzidishie juu bana, yule jamaa alikuwa mnyama.
Mhm. Yeah. Mhm. Mhm. Mhm.
Zoezi hataki mchezo hapo.
Yeah, hataki mchezo hapo. Yeah.
Na alikuwa coach, yani yeye ameamini fitness bila talent kwanza.
Mhm. Yeah.
Yani ni mbio, ni mbio, yani ni mbio.
Mhm. Mm.
Nikikumbuka nasema ni kama mtu alikuwa anataka kutuua bwana.
Mhm.
But anyway, at some point ali iron some things kwa life.
Yeah.
Juu it's not just about football.
Yeah.
For me hata mi life skills kuna kitu inakufunza.
Mhm. Yeah.
Unaona hata venye nimekuja hapa kuna kitu na learn.
Mhm. Yeah.
Akiniambia nikimbie inamaanisha nafaa kuwa discipline, nafaa kuwa fit, nafaa kuwa on time.
Mhm. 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 Yeah.
Unaget?
Mm.
So kuna lot na learn other than just thinking huyu ananitrainisha ili nikuwe fit niingie kwa uwanja.
Mhm. Kiwanja. Mm.
Yeah, it's not ever about I look beyond that.
Mhm.
Hiyo ndo kitu huwa inanisaidia kwa life.
Yeah.
Hata sahii nikikutana na stranger na nimuulize ni aje unaweza nionyesha pali fulani fulani iko, na akatae, kuna kitu na learn kwake.
Mhm. Yeah. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Pengine hajazoea venye amegrow up, hakuzoea kuongelesha mtu ajui.
Mm. Yeah.
You get?
The positive side of things, yeah.
Yeah, exactly. So Hivyo ndo ilikuwa, Mungu akani guide, nikacheza Premier League, nikacheza, nikaenda under 20, under 20, ilikuwa 23 ama under 20, under 23 Kenya national team.
Mm. Yeah. Mhm. Yeah.
Nikarudi, yani at least kuna mahali kwa life hiyo Kenya Premier League though mostly ilikuwa my dream yenye nilicheza vizuri.
Mm. Mhm.
Hadi saa hii ukigoogle hapo, ukini Google, itakwambia former Kenyan footballer.
Mhm. Oh, hiyo ni interesting.
Yeah.
So and conditions za nini zinakuanga aje kwa hizi klabu za Kenya? Salo nini?
So hiyo ina depend, unajua pale mimi niliingia nikaanza kushika pesa.
Juu mi husikia tu bad news tu. Kila mtu mzee anakuwa tu za complaints tu.
Ah, ukweli ni that is true, kuna a lot of complaints because kuna officials wenye wao wameweka, hao ndio wanataka kukula pesa kushinda wachezaji wenye wanatumia nguvu zao na sweat huko nje.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Utajipata kama venye mi klabu yenye nilisema imetoa do sana, Western Stima.
Yeah. Uh-huh.
Hiyo time bado Kenya Power inatusponsor nini nini, so there's a lot of cash that tulikuwa tuna wamename tu squad hivi, mnaingia kwa basi, mshapata pesa yenyu, traveling allowance ishaingia.
Yeah. Uh-huh. Uh-huh. Yeah.
Kulikuwa na mchezaji mmoja, sijui yeye ndo jina yake ilikuwaga kwanza yake ndo naanzaga tuingia tu tiling, alafu yana wika alikuwa anakaaga huko nyuma ya basi tukitravel, ah, ishaanguka, mmepata.
Uh-huh. Uh-huh. Ishaingia.
Yeah, ilikuwa kazi yake.
Yeah. Yeah.
Ndio kidogo kidogo kila mtu ana confirm M-Pesa, pesa ishadonjo.
Mm. Mhm.
Yeah, so hiyo ndo club inaweza count sana.
Yeah.
Pale like kulikuwa na do training allowance iko, unaona, 21 working days hiyo uko na 20 21,000 yako ya hiyo ni training allowance end month.
Mhm. Mhm. Yeah. Mm. Ah, nice. Nice.
Uko na salary yako yenye mmebargain kwa ofisi, juu tulikuwa season kabla ianze kwenda kusign contract ulikuwa unaitwa one by one kwa ofisi.
Mhm. Oh, kila mtu.
You bargain yourself.
Mhm. Mhm.
Watakuona hivyo kwambia, bana, sisi tunataka kupea 10,000, unaona aje?
Mhm. Mhm.
So from there you start, ah, mi nataka do fulani na fulani because I'm like this this.
Ah. Mhm.
Unawapatia structure yako venye wewe pia unataka kuwork.
Ah, okay. Okay.
Na pia kama wewe ni mtu mzoefu, wanaweza kusikia na wanaweza kubali, ukifanya hivyo wewe tunakupatia basi 80 plus hiyo training allowance, unaona ni pesa ngapi?
Mhm. Mhm. Mhm.
Uko na kaso yako hiyo.
Mhm.
That is just aside from traveling, winning allowance.
Mhm. Mhm.
You get winning allowance ilikuwa 10,000, draw ilikuwa 5000.
Mm. Nice.
So hapo ndo place nilisikia vizuri kidogo kwa mpira.
Oh, nice.
Yeah.
Hey, ni interesting sana kusikia a good news kutoka kwa nini. Any time unasikianga tu, oh, sijui watu wamekula pesa, mara players wanalipwa na tray ya mayai.
Nakwambia inakuwaga mbaya.
Yeah, man.
Inakuanga mbaya, but mi tangia niache mpira mpaka sahii nikisikia bado wachezaji wanalia about football in Kenya, then there's nothing. Tuna vote, watu wanasema they're bringing change, but football clubs are still complaining about the same same thing kuanzia hiyo hiyo time hadi sahii nikisikiaga nasema simwache mpira basi sasa, find something better to do.
Yeah. Mm.
Si kwa ubaya, but most of them, that is what they have.
Yeah. Yeah. Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Mm. Eh, ni interesting. So journey yako na mpira inaisha aje?
Journey yangu na mpira iliisha kama nilikuwa wapi? Iliishia nilirudi kucheza hapa mtaa, timu fulani inaitwa hii Kisumu All Stars.
Yeah. Mhm.
Tukapata fallout na coach, haikuwa fiti hivyo, nikaacha.
Mhm. Mhm.
Sasa kuna mchezaji mmoja aliniletea kichwa ngumu,
Yeah.
but mi sikupigana.
Ngoja ngoja hiyo part.
Ngoja sikie zi. Sasa mimi ili kumtackle too hard yani.
Ngoja ngoja hiyo part. Yeah.
Tena yake akaenda kuniletea maneno sijui wapi. Ai, nikasema tena hii inakuwa hivi.
Mm. Mhm.
Nikaacha, nikachezea timu fulani inaitwa Kisumu Hot Stars.
Yeah.
Hivyo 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 hivyo.
Mm.
Juu hii Hot Stars ndo huu godfather wangu alikuwa kama mwenye hiyo club.
Mhm.
So after hapo angenituma mahali, angenituma club ingine, but unfortunately akapasa.
Oh, uh-huh. Okay. Okay.
After hapo nikawachezea kidogo, mi pia nikaachana naye.
Oh, hey, is man. So and that's when you went straight kwa entertainment. Hii ni year gani kwanza?
Hii nafikiri ni 20 20 20 20 2020 ama ni 20, hebu niangalie hapa kwa simu.
Unaona venye pesa mingi inafanya watu wanasahau sahau vitu.
Niko na evidence kwa karatasi. Nafikiri ni 20 20 ama 2019. Let me confirm. But hivyo ndo liliachana nayo manze.
Oh. So ukaenda straight kwa entertainment.
Yeah, si kuingia hivyo straight. So lilikuwa na best yangu huyo kichwa mbaya anaitwa Nyawawa.
MC Nyawawa.
Eh, ni kichwa mbaya yuko Gonomo.
Big shout out to MC Nyawawa.
So
Nimejaribu kumuita interview, sijui anakimbia kimbia nini.
Akaniambia, "We boys, Nyawawa nimejuana na yeye kuanzia 2001."
Oh. Hey. Huyo ni boy wako, man.
Huyo ni boys bana.
Huyo ni boy wako.
Huyo ni boys, huyo hata siwezi mpinga.
Yeah.
So akaniambia, "Boys, wewe kama tufanye shughuli ingine hapa." Nini, Signature.
Yeah.
Juu alikuwaga huko most of the time on Thursdays. So unaona hata hii tukicheza against Gor Mahia.
Ah, okay. Nice. Nice manze. Naona uko hapo bana.
Eh, ilikuwa mbaya. Sasa kwa hii scenario hii, huyu boy anakimbia na mimi pia niko na nduki.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa tulikuwa boli, yeye pia anacheza hiyo wing nacheza. Sasa watu mafans walikuwa, "Hey, Ringuru Koro." Sasa unajua mafans wote wanajua huyu anatoka chini, huyu pia anatoka chini.
Yeah.
Tulikuwa tunapelekana mbio mbaya hapo chini kwa hiyo wing. Yani we.
Yeah.
So 2023 ndo nikaachana naye.
2023. Hiyo siku kumbe haijakaa sana, man.
Yes, si sasa juu hapa ndo sasa nikaanza kuhost hapa Signature.
Oh.
Unaona Nyawao.
Okay. Ah, okay.
Yeah, so yeah, nikaingia tu hivyo mara moja pole pole bila wasiwasi.
Okay. So Club Signature at the time.
Yeah, at the time.
Signature ilikuwa popular during those years, si ndio?
Signature ilikuwa wagwa.
Nakumbuka Signature ilikuwa hatari sana hiyo time. Yeah.
Ilikuwa wagwan mbaya.
Oh, okay. So ukaingia straight kwa hosting. How do you start kama mtu ajulikani? Okay, though wewe ulikuwa unajulikana per se, but how easy is it to make that transition?
It's not easy because mi nilishazoea bana.
Yeah.
In a day I train four times. Nilikuwa na hiyo time ya kuamka 4, naenda pale Paramount nakimbia, narudi, na freshen up, natulia by kitu 7 nimetoka nimeenda gym for one hour.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lightweight tu, si ile ya kujifinya sana. Nimetoka hiyo gym, nimeingia field.
Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa program yangu. So hiyo transition ilikuwa ngumu at first because utapata hiyo si hawa wanatoka wanamaliza club 4.
Yeah. Yeah.
Hiyo ndo time mimi nakuwaga nimeamka. So sometimes najipata usingizi imeanza kunishika kwa club bana, hiyo saa 2, saa 3. Usingizi inanisumbua hapo mpaka na bado sikunywi pombe.
Yeah. Yeah.
So ndo nikaanza kutrain sasa kukuwa nocturnal. Anza kutrain mwili ianze kuadjust usiku. Mchana napumzika.
Unalala mchana, usiku unaamka.
Basi.
Yeah.
Hivyo ndo ilikuwa. But ikakuwa fiti. But si rahisi kuambia mtu atoe pesa yake kwa mfuko akuje anunue pombe ya 10,000.
Yeah.
Si rahisi. Pombe yenye haimsaidii inazidi tu kumharibu. Si rahisi.
Yeah.
Yeah, but ukipata wale watu marafiki ama watu wako ready kukuja tu ni watu wamekuwa wameamini sherehe, nakuwaga hivyo. So hivyo ndo ilikuwa ilifanyika kwa rahisi. At first hata sikuwa nalipwa.
Yeah.
Hapo Signature. Ilikuwa tu kwa jina, iko tu kwa poster.
Exposure. Nakupea platform.
Wamenipea platform mbaya.
Yeah. Una survive aje hiyo time sasa?
Ah, si bado niko na marupurupu yangu ya mpira, bado niko nayo kwa account.
Yeah. Unakula savings.
Pole pole. Bila wasiwasi.
Na tips.
Alafu kuna wale tu mafans wenye, "Ah, Jatugo." Wamekuwekea thao, wamekuwekea, yani wanafurahi tu kukuona. Na tena hao ndio mafans ulikuwa kama uchezi fiti.
Yeah.
Ai, si nilikuwa na wewe jana kwa baa.
Wanakukemea. Nikakupea thao.
Ndio maana huwezi cheza hivi. Nakwambia ilikuwa hivyo.
Yeah. Yeah. Yeah.
So after hapo Alleyways, club fulani ikakuja Truth.
Yeah.
Alleyways ili host December fulani.
Hiyo aluta juu mi birthday yangu iko on this December, so nafikiri huyo manager aliona tu,
Ah, opportunity.
Yeah.
Ah, okay.
Tulichafua hapo mbaya sana. But Alleyways, club ingine inaitwa Truth ndio ilikuwaga na host every Friday. Thursday ilikuwa Signature, Fridays ilikuwa hapo Truth.
Truth ilikuwa wapi?
Truth ilikuwa, unaona pale Canopy iko? Truth ilikuwa hapo.
Oh, okay.
Sasa ndio hivyo ndio ikakuwa.
Oh.
After Signature ikatoka, Outro. Watu ndio ilikuwa sana sana. Truth ikafungwa, nikabaki Otro ni Thursdays peke yake. After hapo nikaenda Nairobi, club ingine inaitwa Black Stars. Kachapa hapo one month yangu vizuri. Karudi Kisumu because we life ni ngumu Nairobi.
Nairobi ilikukataa.
Kama hujazoea mimi ndo nilikataa. Buda. Don't try this at home.
What was your biggest problem with Nairobi though?
Time.
Ehe. Kila kitu ni mbio mbio tu.
Time is fucked up. Nairobi ni kama uko majuu. No. Nilisema club tulikuwa tunaingia 3 because okay, huko sikuwa na host, huko ilikuwa kama wase wanapanga program sasa, DJ mgani tunaleta hii wiki.
Ah. Oh, okay.
Sasa marketing manager, kama marketing manager sasa. DJ mgani tunaleta hii wiki, wewe unafaa kuingia club by 4, by 3. Kila kitu iko set, everything is fine, vitu zina run poa, DJ ako sawa. DJ guest, DJ anafaa kuingia saa ngapi, mahost wanafaa kuingia saa ngapi, you get? Vitu sasa si ndio tulikuwa tunapanga mahost huko. Tulikuwa watatu.
Oh, okay.
Mimi na demu mwingine wawili. Hivyo ndio ilikuwa. Kakaa huko bana, huko bana, nini manager wa club sasa nakwambia kwanza before sign contract nakwambia, "Which alcohol do you love drinking?" Unaandika hapo. We pombe yako unapewa tu.
Hakuna
Akikuuliza siku uko na wageni, kuna wageni wangapi, wanakunywa nini? Niko na wageni hivi na hivi, wanakunywa hii, wanakupea moja kwa bill, kwa hiyo table.
Ah.
Yani Nairobi is totally different yani. Juu kuna nini ingine, kwa event ingine on Thursday, sijui tulikuwa naita aje. Ukibuy Martell moja unaongezwa moja. Ukibuy 10 unapewa zingine 10.
Wow, okay.
Najiuliza, we, hizi pombe zinakuanga wapi?
Yo.
Hey, ni nini?
Hiyo ni too good to, hiyo ni suspicious hadi.
Hey, hey, bana, ukibuy yenye any alcohol you're going to buy, you get another one.
One free.
Yes.
Bro,
Ukinunua tano tano zinakuja hapo.
uko sure hizo zikuwa zinatengenezwa hapo nyuma ati?
Ah, sidhani Nairobi kama kuna, maybe, but I don't know, I can't say, siwezi jua. Siwezi jua at all. Bala hiyo club walikuwa wanalishangaza. Mi sasa nilikuwa narudi hata na pombe tatu nyumbani. Nazipanga tu.
Hiyo ni kama hakuna do umetumia because umerudishiwa right back.
Yeah. Bana ilikuwa fiti.
Yeah.
Ilikuwa poa though.
Yeah.
Kama ni kuangaliwa, ulikuwa unaangaliwa vizuri kabisa bila wasiwasi.
Yeah.
Unatembea, una make sure, lakini hiyo time ndo maoga wako Nairobi wanafanya mambo yao kufanya.
Ah, hao nao wanachafuanga mbaya sana.
Kwanza ukishawekea oble.
Yeah.
Ah, sasa watanunua pombe mpaka asubuhi.
Yeah. Okay. Interesting. Hii ndio around the same time una meet Lydia Wanjiru.
Yeah.
Hiyo what year exactly was it?
Nafikiri ilikuwa 2023 tu hapo ikielekea Julai.
Oh. Mbona kila mtu ana seem kukuassociate na yeye? Because hata kwa blogs wakiandika kitu, Lydia Wanjiru's ex-boyfriend. Lydia hakuna, hawakuiti tu,
Sawa. Hawataki kuniita hata Doso. Ni kama wamesahau sasa jina yangu.
Doso ni Lydia Wanjiru's ex-boyfriend. Yeah. Why is it hii ni kitu na deal nayo sana in your nini kwa escapades zako za online?
Yeah, hata nikiandika hata kitu haihusu anyone, wanaona ni kama tunavutana.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi huwezi hata sema au hata saa hii siwezi post hata kitu nataka, nimeona kitu fulani inaongelea hii, nataka kuiongelelea, na najiambia nikisema tu hii watasema naongelea mtu fulani.
Yeah.
Na si poa.
Yeah.
Saa zingine ni mzuri waache mtu akue tu kwa hiyo line ya.
Yeah, aishi life yake.
Eh, juu most of the time mtu atafikiri I'm saying this just to get back to this other person.
Yeah. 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 To her.
Yeah, na si fair.
Yeah. Yeah. It's a problem.
Tulikuwa na time yetu and I'm very respectful for that.
Yeah.
And hii watu yeah, lakini social media naye ni ngumu control, hutawahi control.
Yeah, I know, I know.
Hata kama wewe ndio kuna hiyo power button ya kuizima, bado ni ngumu.
Yeah.
Kuna mtu ako tu na VPN yake, hautazima.
Yeah.
Nakwambia ni ngumu.
Yeah.
But respectfully, saa zingine inakuwaga ngumu.
Ni tricky, ni tricky. Yeah, I noted that. Sasa kama mimi mwenye hata nini siko related na wewe, I could see that and I'm like, bro, what are you doing? You know? Eh, ni tricky. So mlimeet aje exactly?
Yeah?
Mlimeet na yeye aje?
Taka tuongelee.
Nataka nikuchimbe pole pole. Tukikuja tu pole pole. Yeah.
But ningependa tuongelee hii story ya commit, but at some point I'd love to respect her own privacy.
Ah, okay, I get that.
Unaona, because ingekuwa tuko pamoja, I'd gladly tell you, but ningependa tu kurespect her privacy because najua tunaweza ongelea hivi bloggers waende wageuze what you story ingine tena, but meeting her ilikuwa poa sana.
Yeah. Yeah. Eh, wa twist. Eh, wa twist. Yeah. Oh, okay.
Yeah, it was ni kama kitu imefanyika, niseme aje, kitu ilikuwa ende ifanyike but haikufanyika, ndio maana nilifuata. Tuseme mfuata hapo ukaona njia imekuwa blocked, ukarudi hivi ukafuata huku ukakutoka kitu mzuri side.
Yeah.
Yeah, it was like that. Yeah, I was going to meet my cousin in Nairobi.
Yeah.
Siku kwa simu tukaongea, my flight yangu ni hii day, hii day, tukaagree mpaka juu mi Nairobi sina relative ya kuishi naye.
Yeah.
So kaenda huko, huyu jamaa sasa hashiki simu, day ya flight nampigia mchana, niko airport nampigia hashiki simu. Nikapanda ndege nikasema pengine ako busy, ako job na nini. Nifika Nairobi hashiki. Sasa ile niko kwa waiting bay mahali hapo, nikasema acha nipigie best yangu anaitwa Movin Freeman.
Yeah.
Kamcall nikamwambia, "Oi boys bana, niko Nairobi, kuzo ashike simu, bana, kwako iko wapi?" Hivyo tu nilimuuliza.
Yeah.
Basi mtaa yangu iko place fulani, nikamwambia nakuja bwana. Akasema sawa. Sawa.
Yeah.
Juu yeye pia akikuja Kisumu huanga na mhost. Yeah, so nikaenda, akaniambia, kuna birthday ya best yangu hivi hivi na hivi na hivi na oh, wapi? By the way, tuende bana, hata hii itanisaidia kurelax, nitoe stress. Kumbe the best was her. And hivyo tu tuka vibe ni nini. Mi unajua nikiona nimekupenda I'll just tell you man. Sita ngoja nikukatie mingi, nakwambia tu by the way hivi na hivi na hivi.
Straight to the point.
Eh.
Eh. Watu wako na pesa wananga mistari.
Ndio hivyo.
Si nyinyi mnaongeanga tu. Hiyo ni pesa, hakuna kitu.
Yeah, hey.
Yeah.
Hey, yeah, ilikuwa tu hivyo.
No, okay.
Yeah. We met on a birthday.
Ah, that's nice.
Yeah.
That's nice. And then you started a beautiful thing, ikaenda fiti.
Yeah.
Alafu ukacheat.
Tunaweza piga story ingine. Makosa hufanyika.
Yeah.
Acha kucheka bwana, hii kitu ni serious bwana. Mbona unacheka bwana?
Sawa.
Takuitia mapolisi.
Makosa ikafanyika. Okay.
Acha kucheka.
Sawa.
Mimi nafanya taenda home.
Okay. Okay, sawa. Nimeona nakupeleka direction hutaki kuenda kabisa. Okay, sawa. Alright. Makosa ilifanyika, sawa. Tuachane na hiyo story. Turudi sasa kwa nini. One of the most notable things about you ni your story is iko na twists. Iko na part ina vitu zinaenda vizuri na iko na part pia vitu zinaenda ngumu kabisa. And I believe one of the biggest twist ilikuwa when you had your accident.
Pole sana for that, man. That was some dark time.
Sawa.
Unaweza to take through exactly nini ili happen hiyo siku, if you can talk about it.
Maybe just shallow.
Yeah.
I won't go deep into it because bado unajua hiyo trauma sijaimaliza, bado sija overcome.
Pole, man. Pole. Yeah.
So, sasa tulikuwa tunatoka tu nini hapa tu kikao. Tukienda home, tumemaliza sherehe nini nini. Tunaenda sasa kwa nyumba. Sasa tukasema twende kwetu. Kwa nyumba ya best yetu mwingine tulikuwa naye anaishi hapa Loyan.
Aya, haikuwa kwako?
Ah, sasa silikuwa naishi hii building kwa hapa.
Oh, next. Okay.
Na hapa hakuna balcony.
Yeah.
Sasa tukaenda huko. So kumbe tulitoka kaa tujalipa bill. Tunajua huko alikuwa anafanya kazi. Sasa wako na wasiwasi.
Watakupata tu bado.
Huyo waiter akanipigia baadaye, "Ah, Doso, umetoka na hujalipa." Sasa nilikuwa naongea na yeye kama tunapanda stairs. Mimi nilikuwa nyuma, walikuwa wanapanda mbele yangu. Ndio bill ni ngapi nini nini, ndio hii nataka kutuma. Yeye alikuwa ameishi huko juu fourth floor. Sasa unajua nyumba yake kuna mlango, entrance yake iko open hivi. Unaweza ona huku chini kabisa, uone huku chini pia hivi kabisa. Sasa mimi natoa viatu, hao walishaingia kwa nyumba, wamekaa. Huyo dem ya beshte yangu alikuwa anaongea tu na mama hapo hivyo. Wanapiga tu story nadhani. Mimi ukiangalia kwa door unaweza ona wakiongea juu ilikuwa imesonga. Sasa mimi natoa pole pole nikiongea kwa simu. Sasa ile si nishatoa hii ya right, ile narudisha mguu chini. Hii mguu ingine ikateleza. Na unajua hii side nimelean kwa hii wall nusu. Sasa venye ili slide nika lose balance.
Ay, ay, ay.
Nikakosa hata ilikuwa nimejaribu kushika hivi ikakataa. Ndio nika flip hivyo back
We.
mpaka chini. But all in all nilisurvive. Ndio mimi naona watu wengine wanasema, "Ah, huyo host wenyu alianguka kutoka fourth floor na wengine wanaanguka kutoka second floor wanakufa." Sasa mlikuwa mnataka ni dedi.
Okay. Wewe acha kufanya kusema vitu zinafanya nacheka.
Zi, hao watu walikuwa wanataka ni dedi bwana.
There were actually rumors. Nakumbuka hiyo siku kulikuwa hadi na rumors umededi actually. Anytime from now they'll be announcing. Hizo ndo zilikuwa ma post kwa nini.
Yaani bado mniombee na survive, nyinyi mnaona na dedi. Nyinyi si watu wazuri.
Yeah. So
But kuna information ya few my friends wenye walikuwa na post hizo vitu ndio ilinishangaza. Hao ndio watu wenye bado nikiwaangaliaga hivi kwa nakaa na nyinyi lakini nawaangaliaga hivi. Nasema na kwa akili yangu nasema huyu jamaa alikuwa anatamani tu ni dead. But haizuru.
So okay, pole manze kwa kurudisha hapo. But you fall na hao already wameingia. How do they notice? Ama walisikia hiyo nini?
Okay, hiyo time mama alipost nimepata accident.
No. Before hata post, nasema hawa si mama na hao wengine wameingia kwa nyumba, wewe unatoa viatu, unaanguka, right? Au watu wameingia kwa nyumba, do they wanakusikiza ama wamekusikiza?
Walikuwa wananisikia nikiongea kwa phone juu hiyo door ilikuwa imefunguka kidogo. Sasa mtu mwenye aliniambia yeye aliona tu kama mguu zimetani hivi. So huyo boys akaniambia akaona mguu tu ndio
Oh.
imeenda. Ye hapo ndo alishangaa. Yeye aliniita tu Doso. Ndio akashangaa, ah, yes, ndio hiyo. Na previously 2 days kuna mtu yeye alifall hapo pia.
Aya, that means we kunafaa kuwa reinforced. Hizo rails or something.
Kuna mtu yeye alifall from second floor.
We
Juu hapo ni place mtu yeye anaweza panda na angalie hivi chini.
Naangalie chini na anguke.
Unaget? Yeah, kitu kama hiyo. So yeah, ilikuwa hivyo.
So they take you to the hospital. And wewe you wake up the same day ama next?
Hiyo time niko na hao hapo nasikia pain, hata time niko si nasikia pain. Siku lose conscious at all.
How could lose consciousness? Hey bro, I think hiyo ndo the worst punishment.
Yeah.
Kumi eri you lose manze uamke saa zingine.
Bana, pain nilikuwa nasikia hapa kwa pelvic buda. Nilikuwa na mpaka nasema tu wacheni sasa ni dedi tu mimi mniache. Alafu ameniwekea hii neck brace.
Nani uchoku huyu ataka tule hii kitu na itaniua.
Mm.
Nikiona niko na hizo video hapa nikiona najichekaga tu nasema okay, nili survive this.
Mhm.
We. Mpaka sasa wananiweka nilale na side. Na nikilala na side ndo nasikia pain.
Yeah. Mhm.
Mimi napigana hadi na madaktari sasa.
Yeah. Yeah.
Wananiingiza kwa ile MRI machine hiyo.
Ya kuangalia kile.
Sinashikilia ukuta hivi siendi.
Mhm.
Juu nasikia uchungu.
Yeah.
Nikamwambia kama mtanidunga sindano ya kulala, mko na shida hapa.
Mhm.
Unajua ile ongelesha yule anasikia uchungu.
Mhm.
Ilibidi wanipe sedative ndo ni doze.
Mm.
Hapo ndo wakapata chance ya kufanya vitu zao in peace.
Yeah. Mhm.
Otherwise, na pia wangenidunga hivyo because I was still having alcohol in my stream.
Oh, haziendani.
Pia nilikuwa nataka maji ya kunywa na siwezi pewa maji, nafaa kuingia theater.
Mhm.
Yeah, ilikuwa 8 hours surgery.
Mhm.
Mi kuamka niliamka kama niko HDU. Kuna mahali inaitwa HDU.
Mhm. Yeah. High dependency.
Yeah.
Mm.
Hapo ndo nikakaa.
Mhm.
So kuna nurse fulani hapo akaniambia pia hapo hapo HDU ndo sasa ningekufia.
Mhm.
Juu sijui blood pressure yangu ilikuwa sijui 8 na sijui walikuwa wanataka wafanye.
Mhm.
Nimesahau hizo terms.
Yeah.
Ndio wangesikia tu code blue. Code blue unajua ni msee amegenya.
Mhm. Yeah.
Sasa
Resuscitation ni nini?
enda aliangalia akasema wewe mtare mnaenda ku. Anyway.
Mm.
Yeah, I think I was just lucky, man.
Hey, he's a man. So fractures nini ni nini na nini iliumia exactly?
Yeah, niko mostly ni pelvic ilivunjika, ili niseme aje? Ili vunjika vunjika. You get?
Bro, that is hiyo ni pain. Hiyo ni pain ingine. Yo.
Ilivunjika vunjika nikakuwa na kidney failure.
Mm.
Ilikuwa ngori.
Ukastay hosi for how long?
Imagine stay hosi for 2 weeks.
2 weeks.
Yeah. 2 weeks. Mi hata nashangaa venye nilikuwa na survive. We, nilikuwa ngori.
Bro, that is we unaishi a second life sahizi, man.
Nakwambia, mi hakuna sahi, there's nothing somebody can tell me right now yenye mi sijaona.
Mm. Yeah.
Kama ni kifo na ini, aye, that was my last.
Mm.
Nakwambia, but I still thank God for giving me another chance until sahi. Mi hata sahi mtu akitaka kugombana na mimi, takwambia tu sawa, sina time hata ya kugombana.
Yeah. Mhm. Yeah.
I need to live my life.
Mhm.
Mungu ameniambia enda uenjoy life yako. Sasa ukijaribu utaona.
Yeah.
Nikaenda nikaenjoy life.
Mhm.
So mi nilikuwa nadungwa, kuna sindano fulani nilikuwa nadungwa hapa.
Mhm.
Inaona kuna hizi dots mbili.
Yeah.
Hii nilidungwa ya kwanza hapa, sindano ikajikunja. Daktari akaniambia acha kuflinch. Unajua sasa ile nashtuka juu ilipata hata hiyo time nilikuwa gym serious.
Mhm. Yeah, oh yeah. Mhm.
So muscle ikishtuka hivi inakunja hiyo sindano.
Muscles ziko eh. Mm. Yeah.
Akaniambia boys, relax, calm down.
Mm.
Tunakutaka tu kukusaidia.
Yeah.
Nikamwambia dunga haraka kabla sijasikia uchungu. Nishatoa uchungu kwa akili yangu.
Yeah.
Yakadunga ikatulia.
Yeah.
Niko na manini za sindano kama mtu mwenye anatumia nini? Najiitaje?
Mm.
Cocaine.
Yeah.
Niko na maalama za sindano mbaya. Hizi ni alama ya kuanguka.
Hey, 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 hey.
Bado hata hii wrist haijapona, bado niko na uchungu mbaya. Hii hata haiwezi fanya kazi sana.
Hey, Iza, man. Iza. So after you go through such an ordeal, ina change aje perspective yako na vitu, though umetaja partly that saa hizi you view things differently. How does it change your perspective?
Kuna inaichange mara mbili, you get? Kuna ile sasa you just live your life.
Yeah. Yeah.
Alafu kuna ile unakuwa tena cautious whatever you do.
Mhm.
You get?
Mm.
Cautious as in you just don't go out with anyone.
Yeah.
No. You just don't drink with anyone.
Unaangalia nani una nini ne. Yeah. Mhm.
Juu after hapo the same friends mwenye anapost ati amekufa, amefanya nini, hiyo time demu yangu anamkashifu au ndo watu sahi Unaona naanza kureflect, huyu msee si msee mimi naweza kaa na yeye meza moja.
Mhm. Moja. Yeah.
Yeah.
Mhm.
Because kama niko conscious, who is supposed to take care of me?
Mhm.
Who is supposed to do things zenye zinafaa zikuwe zifanywe kama si dem yangu mwenye niko naye sahi, right?
Yeah. Mm. Mhm. Yeah. Yeah.
How do you wewe uko na right gani ya kumwambia ifai ifanywe hivyo, fanya hivi?
Mhm. Yeah. Yeah.
She knows better than wewe because she's with me, she's been with me.
Mhm. Yeah.
You get?
Yeah.
So hiyo ndo tofauti. So huyo au kuna mi sahii niko na two friends groups.
Yeah. Mm. Yeah.
Kuna wale wenye nimeweka hapa na wale wenye nimeweka close na mimi.
Mhm. Yeah.
You get?
Kila mtu akae.
Huko kila mtu ako na portion yake.
Yeah.
Nitakugotea, nitakuongelesha, but we, mimi na wewe hatuwezi saidiana.
Yeah.
Na wewe mimi siwezi, hata niko na position ya kukusaidia, siwezi kukusaidia kabisa.
Yeah. Mhm.
Na utaniomba do leo na utaniona hiyo do nanunua nao belea kwa club.
Mhm. Yeah.
You get?
Yeah.
Na kuna huyu beshte yangu mwenye hata sahii akiniambia, "Boss, sina hii do fulani na fulani, unaweza nisaidia?"
Mhm. Mhm.
Nitakurudishia. Huyu niko ready kumsaidia venye naweza.
Mhm. Anytime.
Yeah.
Mm.
Huyu naye nita come through vibaya sana.
Yeah.
You get?
Yeah.
Because hao ndo wase walikuwa na Doso wako hivi, Doso wako hivi, Doso wako hivi, Doso wako, wanapeana information venye niko.
Yeah. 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 Yeah.
Una get?
Mhm. Okay. Okay.
But wewe unaenda ushaandika sijui, oh, nani anataka kuua nani, yule ataua Doso sijui.
No,
Wewe uko na akili gani nakwambia? Wewe ulikuwa na sisi ati alikuwa anataka kuniua.
I saw that post. Na najua nani unaongelea. Yeah.
Yeah, tutakuwa hivi tu tunaangaliana. Wallahi.
Sawa. Sawa.
Hiyo, that is one thing I can never forgive for me.
Yeah. Yeah.
Siwezi kukusamea. Hata kama siko pamoja with the lady, but for you sitawahi kukusamea.
Yeah. Yeah. Uh-huh. Yeah.
Because inafaa umsaidie. Ni si unamkashifu because ulikuwa unajiita rafiki yangu.
Mhm. Yeah.
You get?
Mhm.
Yeah. Inafaa hiyo time unamsaidia, okay, ni nini inafaa tufanye?
Mm. How do we get out of this?
Tufanye aje hivi? How do we go about this?
Yeah. Mm.
Bill ya usi watasemaje nini madaktari wanasema. You get?
Yeah.
You give a good information out there. Sio uko tu ready for negative shit.
Mhm. Yeah.
Na post unaandika na Kijaluo saa zote.
Mhm.
Wacha by the way tu nitoe tu kwa roho nipumzike. Ama
I don't know. Na, niliona hizo post. I saw the post.
yeah, afadhali unaenda kuandika kitu negative na saa hiyo all people, watu wanahitaji vitu positive come out.
Yeah. Yeah.
Wewe unaenda kuandika so people should turn against ama sio, watu wakatai kumsaidia ama.
Mhm.
But thank God alikuwa na marafiki wa Nairobi, they came through wakatusaidia.
Yeah.
People travel from Nairobi to come and see me.
Yeah.
Yeah, marafiki zake wenye tulikuwa na yeye hiyo time walikuja wakaniona.
Mm. Mhm. Yeah.
You get?
Mhm.
Yenye niko very inajiitaje? Very grateful for.
Yeah. Mm.
Mimi nilikuwa na marafiki hapo wenye hawakukuja hata kuniona.
Wana nini kwa mbali tu.
Wao wanangoja, wanaionea tu, wanangoja waone nini inafanyika.
Updates.
Nani ameandika hii? Nani ameandika? You get?
Yeah.
Haisaidii.
Yeah.
Yeah.
Mhm.
But anyway, wenye walikuja walikuja na nili appreciate.
Yeah.
Kuna club owners wenye walichanga, nilifurahi sana, yenye sikuwa na expect.
Mhm. Yeah. Mhm.
Yeah. Club zote zenye nilishawahi host wali come through.
Yeah. That's amazing.
Zote.
That's amazing, man.
Ilikuwa poa sana. Yeah.
Mm, that's amazing. Big shout out.
Elixir, Alleyways.
Mm. Yeah.
Eh? Elixir na Alleyways.
Mhm.
Wenye walikuwa wenye signature walikam.
Yeah.
But hiyo time si signature haikuwa though. But hao wenyewe walikuja manze wakanigotea.
Yeah.
Walikuwa na video call hadi kama niko OC.
Yeah.
Club Da Place.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Kwanza huyo alikuwa sasa ndiye ana nini sana.
Club Da Place. Ken. Mm.
Sasa ndiye alikuwa
Mhm.
juu ilifanyika kama nimetoka Da Place.
Oh, okay. Mm.
Sasa yeye alikuwa on mbaya.
Mm.
Yenye nina appreciate till date manze.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Nice, nice. That's amazing. And the other thing pia, okay, does it make you nini become more religious ukitoka kwa ordeal kama hiyo? Watu wengi huko, "Ah, sasa mimi mambo ya dunia."
Yeah. Okay, you'll rethink your life, but Religious ni wewe tu.
Yeah.
Wewe ukiamua kuwa religious utakuwa. Hata hizi na mambo ya dunia bado you can still be religious. There's no difference. Yeah. You can take alcohol but respect the values of a Christian and a Muslim. You get? Hakuna difference. Yeah.
Okay.
Kama mimi am a Muslim. So I respect two values zetu as Muslims. You get? As much as tunaambiwa tusikunywe pombe, lakini kuna kitu inasema lazima ufurahishe nafsi yako duniani kabla ukufe. So I'm just making myself happy. You get? Bas.
Na kitu haramu.
Nimekuambia nitakuitia mapolisi.
Unakula mpaka pork.
Hapo kuna zero rate. Hapo sasa hapo that is where I draw the line. The line. Hey, z z z z z.
Unakunywa pombe lakini pork z.
Z. Ah, staki.
Sawa. Okay. Mimi one of the most beautiful things mi huangalia na manze you ni amaze sana ni how your comeback has been even bigger, because watu wengi wakipitia that ordeal utapata manze nini yao imeisha tu, hawataki limelight nini. You ni kama you've come back even bigger.
Yeah, ni mambo like I said, tukianza hata issue I told you ni mambo ya God because mimi madaktari wako wana expect hata niamke nitembee. But the second week I was walking.
Yeah. Bro, that is miraculous.
Sana. Au madaktari unajua walikuwa wananiangalia hivi, wananiuliza, "Wewe uko sure uko sawa ama unatupima hapa?" Naambia mimi niko fit. Na, okay, I walk but not that normal walking, you get?
Yeah. Una struggle kidogo but at least yeah.
Pole pole. Wewe unajua kwanza the doctor aitwa Dr. Luna, mwenye Luna ni mdem ndio alinifanyia surgery ya pelvic.
Doctor? Dr. Luna. Yeah.
Akinionanga ananiuliza, "Hey, Doso, wewe unajua venye umesurvive kitu, wewe unajua venye ulikuwa kweli? Na hii dakika kidogo ati ushaanza kutembea ama unajiharakisha?" Kwambia si hata mimi, ni mwili yangu inajipeleka hivyo.
Yeah.
Yeah. Unaona? Because I had a very strong immunity and nilikuwa na athletic body yenye everything of mine was okay.
Yeah.
You get? Blood ina flow vizuri, nilikuwa nakula vizuri, ni vitu kama hizo.
Yeah.
So recovery process yangu ilikuwa inajispidisha tu yenyewe.
No, yenyewe.
You get?
Yeah.
Because walikuwa wana expect nikuwa hosi for even 3 to 4 months. But mimi hiyo 14th next month nishatoka hosi.
For vitu kaa hizo manze unasikia mtu amekaa hosi hata one year.
Nakwambia.
You know? So, hey, yeah.
Yeah. Nika pull through, nikarudi hiyo check up ni vitu zilikuwa sawa, naendelea na physio. Kakuwa poa manze, lakini shout out to au huyo daktari Dr. Luna na maphysio.
Yeah.
Kuna manurses walikuwa hapo ndani walinisaidia hapo HDU. Hao pia walikuwa top at the top. Yani hao ni top notch nurses buda. They know what they are doing.
Yeah.
They are 100% know how to handle people in critical conditions after surgery and before surgery.
Yeah.
Mulikuwa juu. Siwezi tu wataja wote but mulikuwa juu. Yeah.
Ya hosi ilikuwa Avenue?
Avenue.
Oh, okay.
Hao walikuwa top. Hapo Avenue walikuwa top. Sana.
Amazing, amazing, amazing. Nimeona lately umekuwa into content creation sana. Nimekuona kwa skits kadhaa za kina Umbuti, nimekuona kwa nini zako pia.
Yes.
What's up with that?
Saa zingine unajaribu ku navigate the industry.
Yeah.
Hauko side moja, you can be versatile because huwezi jua pale brand itakuita mwambie bana, si unifanyie nini na hii skit yako inakaa fiti hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Yeah. So ndo hiyo Jonte, kina Ombuti. Because mi kina Ombuti niliwaambiaga anytime any day you call me, nitashika simu yenu, mnanitaka wapi nikuje nifanye, nakuja na pull up. That is one thing naambiaga every wakiniulizaga story about hizi skits, every interview ama pale naenda kuongea, I tell them the exact same thing.
Yeah.
Mimi I'm always willing to help mahali popote, as much as content creators wa Kisumu sijui wako pamoja ama ni nini sielewi.
Yeah. Kuna disconnect fulani.
Kuna ka disconnect tu fulani.
Yeah.
I'm always ready to help. I'm always ready to pull up anytime.
Yeah.
Ndio maana Ombuti anaweza nipigia, wewe We tukuja skit bana, ananipigia usiku. Nafaa kutokea kesho saa 2. Sijasoma hata script. Yeah, ashaniambia kuja, na anatokeaga.
Kuja, pull up.
Mimi naambia venye nitasoma, venye nitaitoa hivyo na hivyo. Nakubaliana hapo. Inaingia.
That's a good thing, man. Niliona hata mimi nikikutafuta tu kusumbuana.
Ah, mimi niko always ready to come.
That's amazing. Si watu wote wako hivyo. Watu wananikulishanga blue ticks hii town.
Unajua it's either ni two way traffic. I'll come, maybe nita boost your podcast. We pia maybe uta boost profile yangu at some point. You get? So tunasaidiana tu, hainaga vitu mingi.
Iko sawa sana, man. Iko sawa. Doso Liquor.
Kwa hapa chini hapa.
Yeah. Hebu tuambie kuhusu hiyo. What was the nini?
Hiyo tu,
Ilianza lini kwanza?
hiyo ni side hustle yangu. Nishakaa nao for 3 years.
3 years. Okay.
Ni ilikuwa Nyamasaria kwanza. Huyu ilikuwa mbali, mabeshte zangu wakacomplain. Nikasema ni sawa, siku moja nitakuja karibu.
Yeah.
So venye nilihamia hapa ndo nikachukua some time before nilete ish hapa kwa hii junction ya Migosi hapa.
Yeah.
Yeah. So nikaileta hapo. At least wakafurahia, at least iko karibu sai.
Oh.
Yeah.
Breeze ya pombe iko aje? Nasikia mnakula fiti huko.
Si mbaya. Si mbaya na si poa. Nini, county government haitupatii nafasi ya kupumua.
Wanawakulia.
You cannot breathe. Yeah, but anyway, if you have the right license, hakuna kitu mbaya.
What do they do? They charge highly for the liquor license?
No, I think it's fair rate because depending on what you're going to sell, naona tu ni fair.
Yeah. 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 Oh. Mapolisi?
Si mbaya. Ama polisi lazima wakulindie shop.
Security tight.
Yes, lazima, so lazima ucheze kama wewe pia.
Yeah.
Hata kama uko na kila kitu bado utacheza kama wewe.
Yeah.
Lazima.
Okay. Ah, nice. Apart from here, what else do you do on your nini in your yeah, in your free time?
On my free time, I smoke shisha.
Ama on the side.
I smoke shisha.
No. That brings in money.
Huh?
Achana na mambo ya anasa wewe bana. That brings in money on the side.
Sawa, partly sometimes kuna vitu za watu nawapostianga na marketia.
Yeah. Ah, on marketing up online, eh?
Yeah. So at least kama kesho kuna hiyo club mpya inafunguliwa Homa Bay.
Yeah. Yeah, niliona ukipost, yeah.
Wanaleta huyo Arrow Boy nini nini.
Yeah.
So vitu kama hizo at least inasaidia kuboost hiyo club mpya.
Yeah. Oh, okay.
So hiyo pia on the side. So msionange ati niko useless majirani wangu. Kuna vitu tunafanya, si lazima tuamke na suti. Hizi ndo suti zetu.
Yeah, wanasemanga hata huku kwa hizi ndo kuna pesa.
Huku hizi ndo suti zetu manze jo.
Suti. Yeah.
Msituone ubaya.
Yeah.
Huyu jamaa haendagi kazi, huyu ndo mwizi kwa hii plot.
Kila kitu ikipotea unaona wewe ndo watu wanakuangalia pale.
Huyu jamaa analipa rent aje? Kumbe ni wewe wanakuangalia.
Yeah.
So yeah, inakuwaga hivyo. Sometimes inakuwaga ngumu.
Yeah.
Kurelate, watu kurelate na wewe pia inakuanga ngumu because most of the time mimi mchana inakuwaga very rare.
Yeah.
Mchana kutokanga nje inakuanga ngumu.
Yeah.
Hey. Because niko tu kwa nyumba nimepumzika, nangoja tu masaa zifike.
Inaeleweka pia with what you do. Yeah. Yeah.
So maybe nikitoka, tuseme nimerest kama mostly Wednesday. Saa zingine Wednesday huwa sitoki. Nimepumzika hiyo day, nimelala vizuri. Nimeamka. Maybe hiyo ndo siku naweza toka nje nione nje iko aje.
Yeah.
Saa zingine ilikuwa sitoki hapa kwa nyumba, watu wakiona gari hapa imesimama hapa kwa njia. Mbona uko na gari na una fuel? Huyu gari yake itokangi hapa kwa paki. Sasa nikupe basi uende nayo basi itoke hapo basi.
Niende wapi?
Wewe wacha kutembea. Na mtu anakuongelesha hivyo amepanda nduthi akipita.
Yeah. Yeah.
Hata saa zingine ametembea kutoka stage hadi hapa.
Yeah.
Anaingia kwa nyumba yake hapo, yeye anaona mtu. Nimechoka. Kuja saa zingine pengine hata nimetoka nimeenda nimeacha gari hapo. Inaweza kuchokesha.
Hii story wazee umeitaja more than once. Ni kama kuna mtu amekuwa akikusumbua sana.
Ilibidi nihame nipate pale parking iko ndani.
Ah, yeah. Okay.
Ilikuwa ngumu bana.
Okay, sawa. Ulitaja kuhusu Fadhe. Let me dig in kidogo.
Most people, especially wenye wako kwa entertainment, ukiwaulizanga wanasema, "Ai, my parents were not so good with this nikianza." Wewe parents wako walireact aje to what you do?
Parent wangu, si parents.
Oh, parent. Ah, okay. Oh, easy, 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 man. You have
Single mom, superwoman.
your mom. Oh, father alipass, eh?
Hajapass.
Eh, oh, okay. Au ni kanti.
Yes.
Okay.
Yuko tu.
Ehe.
Eh.
Okay.
But anyway, mimi madhangu hani shida. Kwanza anajua time ya kunipigianga.
Yeah.
Ananipigianga saa 8 mchana, saa 7, saa 9 hivi.
Yeah. Yeah.
Ananipigia, anauliza, "Kakuchare." Yaani ndo saa kumekucha. Ndo kumekucha, uko sawa?
Yeah. Yeah.
Eh, niko sawa. Eh, my mom doesn't have any problem with me kuhusu my clubbing ama my hosting.
Yeah.
Hana shida yoyote.
That's nice. That's nice. That's really nice. Ocha ni wapi? Ocha, Ocha.
Usago.
Usago hii.
Unajua mahali inaitwa Malava?
Malava, eh.
Huko.
Ah, nice. Western, eh?
Yeah.
Ah, okay.
Kwa ndo mtaa.
Ah, MTH.
Mtieche. Yeah.
Okay. You umegrow up huko ama ni huko?
Huko naisikianga tu venye umesikia venye nimekuambia hivyo.
Yeah.
Sasa naisikianga tu hivyo.
Unajua tu jina. Yeah.
Eh. Huko siwezi enda mimi. Ndio wabebe mguu yangu waende nayo. Ah, sitaki. Don't want. Don't involve me. Na mambo ya watu kwenda ushago, muniwache town.
Weni mabao kuma kare ng'ama dhi dala.
Abro dhi lakini ok ma. Abro dhi lakini ok ma. Muniwache town bado kidogo.
Okay.
Kuna shughuli.
So we grow up hapa Kisumu. Ah, good.
Nimezaliwa Nai but tumegrow na Kisumu.
Kisumu. Oh, your mom was working huku ama? Ah, good, good, good. Okay. That's nice. That's nice. So hii Kisumu wewe umeijua in and out. Watu wakienda ushago holidays, wewe unabaki ukilinda Kaloleni, okay.
Ah, sisi hatuendi ushago. Nyumbani. Hapa nimelelewa hapa Kaloleni. Yes. Hapo ndo tumegrow.
Kaloleni ndio ilikuwa mtaa ya Raila pia akiwa mdogo, eh?
Hey, yes, hapo hao walikuwa wanaishi huku Kaloleni juu.
Eh.
So my grandfather would walk with me aniende anionyeshe kwa kina Raila hapo.
Yeah.
Najua hiyo building iko hadi saa hii.
Ah, bado iko?
Eh.
Who lives there?
Sijui, si watu strangers tu wengine ndo wanaishi hapo ndani, but sijui.
Oh.
Angetuonyesha hapa kwa kina Raila nini, mapicha zenye walipiga kitambo.
Yeah.
Zilikuwanga hapo, but huyo grandfather alidedi, grandma alidedi.
Yeah.
Yeah. So si kulikuwa tukiitwa family, tunaona family yetu yote hivi mbele yetu.
Yeah. Yeah.
Hatuendi ushago, kuna nyinyi hapa.
Yeah.
Huyu anaishi, si tunaishi pale, grandmother anaishi pale.
Yeah.
So ilikuwa tu hapo, tuko tu close.
Okay. Oh, amazing, amazing. Siblings uko nao?
Yeah, niko na brother mkubwa, but si mse public.
Yeah. Chini ya maji. Good, good.
Na brother mbig.
So you're only two, eh? Ah, amazing, amazing. Sawa sawa. Your brand, what are you, ni nini iko in store? What are you looking to do? Watu wanasemanga in the next 5 years, in the next one year.
Kuna vitu mingi. Mi sina timeline.
Yeah.
Anything can happen anytime.
Yeah.
So kujipea timeline ni pressure ya kujiua. Hiyo unataka kujipea depression. 5 years ikiisha na hujafanya hiyo, tunataka tukufanya aje?
Utaumia utakuwa.
So hiyo timeline mimi huwa sijipei. Kitu huwa najipea, time yako ni time yako, itakaa.
Yeah. Ah, amazing. So what are you looking to do?
So I'm trying to venture into different things za entertainment na marketing.
Yeah.
So kuna a few contacts niko nazo.
Yeah.
We're working on something.
Yeah.
Time itajipa mtaiona tu, itatokelezea tu pap. Akina Safaricom nini nini vitu kama hizo.
Yeah. Yeah.
Sasa hii unajua hizo ndo vitu nataka nishike shike sasa.
Yeah. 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 Mm.
Vitu kama hizo sasa. Hizo ma advertisement za safi nini za kumarket Coke nini unacheka
Amazing. Mm. Yeah. Mm.
hizo promo promo zao hizo corporate, vitu kama hizo sasa.
Corporates, corporates. Mm. Mm.
Siku moja itajipa tu, itatokelezea tu pap.
Yeah. Mm.
Tat na tunaichapa pap na unaona kwa billboard ta ndio ule.
Mm. Nunua gari kubwa.
Bas, nanunua gari ingine kubwa.
Yeah.
Bas.
Ah, nice. Amazing manze. Unafanya kazi fiti sana, sana sana sana. You keep pushing, keep doing it. Sisi tunakuangalia.
Unatu inspire sana, man. That's why, yeah, that's why umekuja huku leo.
Walai, na ulevi. Na inspire na ulevi.
Tunataka tulewe kama wewe.
Aiwe. Unajua premium alcohol doesn't get you drunk.
Yeah, man, unakunywa vitu, unakunywa maploti, man.
Yes.
Yeah, but thank you so much, manze, kukuja leo. Tume have a very nice discussion na we've gotten inspired. Journey yako ni incredible. That's why tulikuinvite na we are so glad you made it. Yeah, so tukimalizia, you tell these people wanajua pa kukupata, waambie wakupate aje.
Acha nianze venye kuna MC wangu fulani. Wagwan wagwan. Unajua MC Case?
Najua Case.
Kijana mzuri.
Wanatandikananga na beshte yetu fulani online.
Ni kijana mzuri lakini. So yeye ndo by the way sahii yeye ndo ananifanyia ma reels.
Yeah.
Yeah, so I thought if I can empower one person, let me try nianze na Case.
Yeah.
Yeye ndo ananifanyia saizi reels zangu za kuhost, za club promoting.
Yeah.
Kama yeye ya mapiano ingine ametengeneza fiti, ikakuwa approved na wenye ya mapiano, nikaipost.
Ah, nice. Yeah.
Unajua before post reel lazima uulize huko kama iko sawa.
Ah, kama iko sawa, yeah.
Nikasema ah, iko good.
Yeah.
Ndio nikapost.
Yeah.
So at least hivyo ndo inaanzaga. Huwezi jua yeye ndo msee nataka sahi anywhere nikiitwa mahali anatengeneza reel, naenda huko tukipiga sherehe ni anatengeneza reels ni nini. Ya pia siku moja atapata mahali sawa, manze naona wanatengenezea Doso reels fit, si ukuje hata sisi tufanyie hivyo.
Yeah.
It works sometimes.
Yeah. It does. Absolutely, yeah.
So yeye ndo msee nimeanza na yeye kumempower cause najaribu kujenga, okay, this is my plan.
Yeah.
Najaribu kutengeneza like an empire, host empire.
Yeah. Yeah.
Juu kwa tisho zangu hapa nyuma nimeandika the YB experience.
Yeah, nimeiona hata nilisahau kukuuliza juu yake. Unaweza tuambia juu yake?
Kama ulishasahau, usisahau tu.
We sema bana, acha siasa hapa. Ala.
The YB inasema tu ni Young Billionaire Experience, alafu ni the host empire.
Yeah.
You get?
Ah, okay.
So nika franchise najaribu kubuild.
Yeah.
At least kuna mahost nataka tuingie tu work pamoja.
Ah, okay.
Alafu history ya kuhost club moja nataka ikuwe empowered, like we can go to host in Eldoret, Nairobi, Kisumu, yani tuko all over, yani tunatembea Mombasa, Nakuru, ni naweza jipata hata Dubai.
Yeah. Yeah. Yeah.
You get? That's the plan.
Yeah. Yeah.
So nikipata wata agree kuwork na mimi sawa.
Yeah. Oh.
Nikipata kama sijapata nita work on my own. Na nitaipush, eh?
Billionaire, kwani iko nini?
Na nitaipush tu.
Yeah.
Sasa director wewe pia unacheka.
Malizia. Malizia bana, acha siasa.
Si mimi nashangaa mnacheka nini?
Bana, malizia bana.
Sawa.
Yeah.
So mimi pia nitaipush tu mpaka pale itafika, because kuna few individuals nimeongea na hao kwanza hiyo story ya Dubai niko very serious.
Yeah. Yeah.
Yeah. Kuna watu nimeongea nao tutaisukuma hadi next year. Ngoja tuone venye next year itaanza inshallah.
Okay.
Bana, nimesema plan zangu, msiniende kwa mganga.
Sawa.
Mimi pia tu ni mtoto wa mtu, naomba tafadhali.
Wasikuiro.
Kikwira. Na lakini nimejichanja, mwende tu bwana.
Sawa.
Kwani mnatisha?
Walikuingiza kwa drum wakakuchwako.
Mwende bwana. Endeni muninini huko pale mtaweza. Hii yetu ni inatoka Kabras bwana, mtaweza. So najaribu tu, wacha tuone fully, because that is the idea.
Yeah.
I really want to explore my full potential kwa hosting. Nataka kuenda all out.
Yeah.
Mungu hata akinisaidia nataka kubuy van. Sasa tukitoka the YB experience, YB family imetoka.
Full package, Yeah.
Imebeba watu wangu 14 na tuko sure this is what we are going to do.
Yeah. Yeah.
This is the amount of money we are going to get paid, na kila mtu atapata share yake depending on how effort yako.
True.
Kitu unachangia, hiyo percentage umechangia ndio inakurudia.
Yeah.
Changia 1% ndio inakuja.
Na usioshe watu wewe.
Kwa story ya dost, mtu atakuua bure. Mtu atakuua bure.
Yeah.
So that's the plan. Ni contract we are working on. Si ati ni word of mouth.
Yeah.
Contract yako umesema ni 0%.
Uma zero yako ukiendanga.
Wewe 25. Basi.
Yeah.
Hivyo.
Juu pale tukienda we are going to be seen as ballers and tumepewa nini, target. Reach this target, you get 500,000. Reach this guy, 1 million. Buda, leo tumefikisha 1.5. Kwa ule mtu mwenye ametoa 5%, mpatie 5000 yake.
Aende.
Akae hapo pole pole. So it will grow mpaka inafika mahali sasa si tumeshinda hata sasa Kenya.
Yeah. So mnaanza kwenda nje.
Bas. That's my next plan, by the way. Yeah.
Unadu kazi fiti sana. Sawa sawa. So all the best with that, man. Hope it succeed. I know it will. Na ikisucceed ulete pesa tukule pamoja.
Haina shida, bora tu uchangie.
Bye though. Thank you so much for keeping with us. You follow us, like, subscribe, follow Frank Doso on all social media platforms. Ndio?
Yeah.
Sawa sawa.
TikTok, Threads, Instagram, Twitter, Kila mahali.
Instagram, Twitter, kila mahali. Yeah, OnlyFans. Yeah.
Hey, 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 wewe. Si huko ni wapi? By the way, ni wapi? Mbona napiga kelele? Huko ni wapi?
Ni plani ya church na kwa Yeah.
Oh. But anyway, manze, I'm also honored to be hosted here. Mnadu kazi poa, muendelee hivyo hivyo. Hiyo ya street iendelee kabisa. Huwa naangalia, natamaningi nikutane na nyinyi kwa hiyo street, sijawahi kutana.
Utakuta.
Niwape mambo. Naona
Wewe tuambie tu unakuanga wapi.
mnauliza watu Kisumu gossip ni nini?
Tutakuja.
Ati za club ali watu wanaenda kugossip. Hey, nilicheka hiyo kitu walai, karibu nidedi. Nilicheka hiyo kitu mpaka karibu. Hiyo dem anadu kazi fiti, by the way.
Yeah, man, ni demu wa nguvu.
Ah, anafanya kazi fiti.
Anapiga kazi fiti.
Hey, aendelee hivyo hivyo. Hizo street shenanigans ni fiti, ina boost a lot, inaongeza a lot kwa life. And we need things like that.
Yeah, si manze tunataka tu kuwaona mkicheka. That's all. We just want to entertain you. Yeah, na hiyo ikuwe sawa. Kama mnaona, that's a good thing.
Yeah, mi naonanga hadi nilishawafollow kita.
Yeah.
Hey, mnanifurahishanga bwana.
Yeah. Thanks sana.
Ati mmesema boyfriend, mnapenda boyfriend na ati what's your love language?
No, Luo.
Hizo mtu tu nikalisha chini, akasema wolo lo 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 lo. Wazee, muendelee hivyo.
Alisema love language ni Kiluhya, man.
Yeah, bana, mtu anasema ni Kiluhya. Ni shida nini? What's your problem? Yeah, a lot of people are not exposed, by the way. So tuna understand, but they I don't wana make the video na kafiti even more.
Yeah. Yeah, they make life pia inakuwa tamu.
So
Yeah, vitu hazifai kuwa too serious.
sana sana. Hey, boring saa zote yo.
Yeah.
So hapo kwa hiyo street shenanigans ni fiti sana. I personally enjoy it. So siwezi boeka saa zingine nikiwa kwa nyumba. So appreciate kwa hapa.
Thanks sana, man. Thanks sana.
God aendelee kuwashika and kitu moja nitaambia mafans in this life, if you can control your head, your stomach and your private part, then you've won in life.
Yeah. Yeah.
That's all.
Asante sana, man. Thank you so much. Urudi tena na tena na tena.
Kabisa.
See you in the next.
See you in the next one.